Malizia hapo.
Bibi harusi mumeo nani sasa?
Mtarajiwa. Sijajua bado.
Huyo mume unampata lini? Mbona kila siku anajiita bibi harusi?
Jumatano tarehe 9 kwa Mkapa. Mnyama anafuzu, Mziwanda anapata ndoa. Kwa hiyo tu sasa hivi usiniite tu K Mziwanda, unaweka bibi harusi mtarajiwa. Yes.
Kwa mnyama akifuzu hiyo ndoa tayari.
Imeisha hiyo kaka.
Asipofuzu
Sio asipofuzu, hilo neno ndio litoe. Sisi tunafuzu. Tumesema hii sisi tunavuka.
exclusive hiyo.
Yes.
Bana, popote ulipo mume mtarajiwa K Mziwanda.
Yeyote tu yule kaka.
Ni yoyote, kumbe hayupo.
Hayupo. Sijui hata ni nani.
Mimi nikajua yupo.
Kwanza sijui ni nani.
Kunaweza kawa mimi.
Yeyote. Wewe nivizie tu na ubani. Mashehe utawakuta pale uwanjani.
Asha mkuu hayupo pale.
Shehe mkuu yupo, ukitaka Kikristo sawa, ila lazima iwe ya Kiislamu.
Okay. Kwa Simba kisha shinda ameenda tu.
Yeyote.
Nikukamate.
Wewe nivizie. Yaani wakati unasema ni unikamate, kuna wenzio wameshaandaa ubani na kanzu pale pale.
Pale pale.
Kwa hiyo msururu ni wengi sana wa waoaji. Kwa hiyo kikubwa tu ni kila mtu awe attention.
Uridhie na wewe sasa.
Chuma, mimi si ndo nimetangaza ndoa.
Ndio.
Mimi si ndo mtangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimewaambia waoaji waje uwanjani na ubani. Mashehe watawakuta uwanjani pale.
Sawa.
Bibi harusi nipo.
Limeisha hilo. Bwana, hii shughuli inayofanyika hapa yote, hii bonanza ni kuelekea tarehe 9 ambapo mnakwenda kucheza mechi ya pili ya robo finali dhidi ya Al Masry.
Yes. Yeah. Yes.
Matumaini ya kuchomoa ya kwenda nusu finali ni makubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hivi?
Nafikiri ni kwa sababu ya kwanza aina ya mpinzani ambaye tumecheza naye, lakini pia tunaamini ubora wetu kwa sasa, lakini tunaamini ardhi yetu ya nyumbani. Tumesema lile sio tanuri tu, bali ni kaburi ambalo ataingia maiti yoyote. Yaani chafya haitufanyi sisi tuache kuzika. Tutamzika mtu akiwa anapiga chafya. Hiyo sisi haituzuii kuacha kuzika na kupiga la ilaha illallah tukamaliza shughuli. Sio tu kumfunga Mwarabu, tunamtoa kwa kishindo. Sio, umenielewa? Na juzi nimepata bahati kidogo ya miongoni mwa wachezaji wangu wawili wamenitafuta wakanambia, dada, safari hii andaa ndoa. Sio, umenielewa? Anaweza akawa huyu tu.
Bwana, mimi ndo mumewe yani.
Mume mwenyewe anaweza akawa huyu.
Mimi ndio mumewe.
Mimi nimetangaza yoyote. Kwa hiyo GB64 asijigambe kwamba yeye ndio mume wangu.
Mimi ndo mumewe. Mimi ndo
Wote.
Wakati yeyote tu sharti asiwe nyuma mwiko.
mumewe. Mimi ndo mumewe.
Awe Simba.
Awe tu mnyama aliyokamilika.
Okay. Na jezi awe kavaa.
Awe jezi amevaa. Anaweza akavaa tu kanzu siku hiyo. Vyovyote tu vile.
Lakini awe mnyama.
Awe mnyama, yani awe Simba Sports. Kwa hiyo unatuona na sisi tuna kiburi. Hatujafuzu, hatujavuka, lakini tuna kiburi. Wewe uogope.
Kinatoka wapi hicho kiburi?
Kinatoka kutokana na uwezo wa timu yetu, lakini kutokana pia na ardhi yetu sisi ya nyumbani. Ardhi ya Benjamin Mkapa. Tumedhamiria kumzika mtu huku anapiga chafya, kumzika mtu huku yuko wima wima. Sisi tunahakikisha siku hiyo Mwarabu apigi chafya, ahemi, apumui, asimami, aombi maji wala halali.
Mnakabia juu.
Wale si mabingwa wa kulala, tunahakikisha siku hiyo hawalali, hawatembei wala hawasimami. Mwendo ni mchaka mchaka. Yaani mpaka waseme waliingia Tanzania kwa nini, mpaka wajute kwa nini walitufunga goli mbili. Mimi sina mashaka. Yaani katika kitu ambacho nikikaa nafurahi nacho ni kwamba naiona Simba tayari iko nusu finali. Mimi hapa nilipo exactly.
Unaiona tayari.
Mimi hapa nilipo tu niko na andaa zangu tu passport ya kwenda zangu Misri. Tulikuwa tumepangiwa na Zamalek, kurudi tena Misri tukacheza na Zamalek. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sina mashaka. Na nichukue tu fursa hii mimi kama K Mziwanda kuwaalika. Toka jana tunaalika wageni maalumu.
Mke mtarajiwa.
Nikiwa kama mke mtarajiwa. Leo mimi nachukua fursa kuwaalika waganga wote wa bara na visiwani.
Wahudhurie.
Tumemwalika Mwamposa Boldoza Nabii, tumemwalika shehe mkuu wa mkoa, tunatarajiwa kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora, tutaalika na watu wengine, lakini mimi hapa mke mtarajiwa wa mtu yoyote, sina mtu yoyote tu.
Ndio. Tabora.
Nasemaje? Nachukua fursa hii kuwaalika waganga wote wa bara na visiwani wajitokeze kuipigania Simba Sports. Ikiwezekana, kama siku ile walisema tumeenda na BM yenye wazee wafupi, safari hii zitaenda BM 10 zilizobeba mbuzi. Sijui umenielewa? Zitaenda 5 zimebeba mbuzi, 5 zimebeba wazee wafupi.
Mnaingia nazo.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Na kuna gari nyingine hiyo sijajua itakuwa ni fuso ama itakuwa ni skani. Hiyo itabeba tunguli za waganga na waganga wenyewe.
Yaani kwa namna yoyote.
Kuna namna Mwarabu anatakiwa atoe pumzi kila aina ya tundu lake ambalo hapo nalo.
Tundu lolote ambalo hapo nalo kwenye mwili wake tunahakikisha linavuta pumzi ya moto. Tumedhamiria kaka, ubaya ni ubwela. Uwezekani mimi nasubiria ndoa mwaka wangapi?
Muda mrefu sana.
Nimesubiria sana. Huu ndio safari nasali katika sala zangu zote.
Safari hii ikose.
Miongoni mwa sala yangu ni nikajua sala yangu imeshukuliwa.
Haijaondoka, iko pale.
Miongoni mwa sala yangu ni kuiombea Simba Sports ivuke hatua ya nusu finali. Na ni swala la muda tu. Swala la muda tu. Huyu Mwarabu sisi hatumfungi, tunamchakaza, tunamgaragaza, tunamfanya kitu ambacho akifika kwenye familia zake anakwenda kuhadithia. Sijui unanielewa?
Kuelewa?
Kama walikuja mbele mbele watarudi nyuma nyuma.
Kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote ile. Iwe ni kwa tunguli, iwe ni kwa kitabu, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa mafuta ya Mwamposa. Vyovyote vile Mwarabu anakufa.
Lakini tunasikia namna ambavyo watani zenu wanavyozungumza.
Sasa hao hawapo, hatuwezi kuwazungumzia. Hawapo.
Kifootball
Hawapo, hawapo.
wanatoa maoni.
Hao wanahusika kwenye swala gani?
Wanatoa maoni.
Wao wapambane na vurugu zao na kugombana na wakuu wa mikoa. Hao hawapo. Labda uniambie tu labda Al Ahly au uniambie labda Berkane, uniambie mtu ambaye anashiriki mashindano ya CAF. Hao hawapo.
Okay.
Kwa hiyo tutoe attention, tuna swala letu la kuhimiza watu wakate tiketi, unatuletea maswala sijui hao sijui a.
Kwa wanataka kusikia shabiki wa Al Masry amesema nini? Si ndio? Unataka kusikia shabiki wa Al Masry amesema nini?
Kuna Mwarabu hapa Tanzania.
Wapo.
Basi watafuteni Waarabu wazungumze Kiarabu.
Waarabu ambao ni Yanga wapo.
Wewe una huyu ndo kaka.
Dada, bibi harusi, sikiliza.
Yes.
Hii tunatahadharisha tu.
Ndio.
Yaani tunatahadharisha. Sisi hatutaki masiara. Mtu wowote akiwaunga mkono Al Masry, hali zinamuhusu.
Bana mmepania eh?
Hatuatishi. Hatuatishi.
Hatujapania.
Si hatuatishi.
Tunatoa tu maelekezo.
Kwa maelekezo sisi tunatoa.
Hiyo ni taarifa kwa umma.
Yaani taarifa kwa umma.
Alafu taarifa yetu kwa umma haina nyaraka tatu. Ni moja tu, taarifa kwa umma,
Moja tu.
Short and clear.
short and clear.
Simuona kama ile tulivyotoa taarifa kwa umma ilikuwa moja tu.
Mpaka sasa hivi wanahangaika.
Moja tu tulitoa, hatutoshiriki dabi basi. Hamna nyingine.
Wao wakaandika kurasa 4. Mpaka sasa hivi hakieleweki. Ila wao watacheza.
Sasa waulize hivi, au muogopi Simba au hawachezi? Kwa sababu haeleweki. Watu muogopi Simba, huku hatuchezi.
Sasa mbona haeleweki?
Position ni moja. Yaani sisi hapa lengo letu ni moja, timu yetu kuipeleka nusu finali. Na yani hatuita
Yaani umesikia brother? Kuongelea masuala ya NMBC sasa hivi ni kutukosea heshima sisi
heshima wa nchi.
Nataka shirikishoni huko huko.
wenye mashindano yetu ya CAF. Yaani sisi wenye mashindano yetu ya CAF huko ni kutukosea heshima. NMBC nenda kaulize Namungo, waulize nyuma mwiko, waulize Azam. Sasa hivi ni swala la kimataifa na ndio maana nchi sasa hivi inazungumza kitaifa.
Ndio.
Sisi tuna mechi yetu tarehe 9.
Ndio.
Sijui umenielewa? Hatuwezi kuzungumzia vitu vingine ambavyo sisi huko bado.
Hatupo.
Kwa tuwatoe mchezoni.
Tumsitutoe kwenye mchezo.
Yani hivi kipindi hiki Afrika ukiona timu yoyote inacheza ligi kuu kwa kipindi hiki, hiyo ndio timu ndogo. Timu kubwa zote sasa hivi zinapambana michuano ya kafu. Na wachezaji quality player wote hapo kafu. Umemwona ule Mpanzu? Kocha Al Masry alitumia dakika 3 kumwangalia Mpanzu. Akasema huyu mchezaji ana uwezo wa kwenda England akacheza timu yoyote na akaanza.
Unabisha?
Sijabisha.
Huyu ndio kaka wa bibi harusi.
Mtaalamu huyo.
Sijabisha.
Hiyo kitaalamu. Sikiza chengine nakupa. Umeona Benjamin Mkapa William? Ule uwanja kama mjui, ule umetengenezwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Hawa wengine wote wanadoea. Rais Benjamin Mkapa kipindiko rais 2003 anarudi anatoa airport anakuta watu wamejaa hivi. Anauliza hawa watu wamekuja kunipokea mimi, akasema hakuna. Hawa watu wamekuja kuipokea timu yao Simba imemtoa Zamaleki. Akasema na kama kweli mashabiki wanapenda timu yao hivi, na haki ya kutengeneza uwanja utaitwa William Mkapa. Ndio ule pale Mkapa Stadium.
Nimemaliza.
Exclusive news.
Kuelewe.
Imeisha hiyo kaka.
Imeisha.
Imeisha.
Tuenjoy na bonanza.
Una swali jingine?
Sina swala, nasubiri ndoa.
Una chochote?
Umemaliza?
Nasubiri ndoa, nimemaliza.
Una chochote cha kuelewa?
Karibu Benjamin Mkapa.
Tuwaonye tu msishiriki nyinyi.